Vipi mtazamaji wa PMTV, karibu tuzungumze ya kimichezo zaidi. Niko na shabiki na mwanachama wa Simba Mandala atakwenda kuzungumza. Kwanza niambie kuelekea katika mchezo wao wa ligi kuu soka Tanzania bara ambapo Namungo anamkaribisha Simba katika uwanja wake wa nyumbani. Mimi naitwa Betha Mswaga, nyuma kamera yuko hapo Alex Koplo, Alex Comrade. Anatupata vizuri kabisa hapa. Bwana Mandala, mambo?
Mimi niko vizuri.
Uko poa?
Nashukuru Mungu nina afya tele. Si unajua kwa shabiki wa Simba tena kipindi hiki.
Wewe tena.
Afya tu. Hata kama una labda una vigonjwa gonjwa fulani, kwa matokeo tunayopata sisi, unakuwa na burudani. Si unajua ukiwa na furaha pia ni tiba. Furaha pia tiba.
Nini ambacho kinakufanya ujione una afya kweli kweli wakati mtani wako kashasimama juu pale?
Yule aongoze ligi, yule anaongoza tu michezo.
Anaongoza michezo? Kwani ile ni nini ile?
Aongoze ligi.
Ile si msimamo wa ligi anaushikilia, ameukamata yeye sasa hivi.
Ligi ili uongoze unatakiwa mkae wote mlevo michezo sawa, afu ndo tuangalie nani anaongoza ligi.
Lakini tunaangalia kilichopo sasa.
Yanga na vitu yani
Tayari ameushikilia na nakwambia bwana pale kutoka, hey, msahau.
Ili aongoze ligi atakuwa Simba asale michezo yake au afungwe. Ndio anaweza kweli akaongoza. Kwa hiyo unavyoiona ile Simba ile kuna timu kule ya kuisimamisha. Ile Simba
Mnakutana naye tarehe 8, pengine ndio ikaenda kuamua hiyo mechi, ikaenda kuamua nani ambaye ataendelea kubaki pale kileleni.
Na ndio mashabiki pekee wanaiongelea tarehe 8, sio sisi.
Mashabiki wa timu ipi sasa?
Hao unaosema wewe hao.
Wa Yanga hao?
Hao vibibi vizee vya Jangwani, wako washatimiza miaka 90 sasa hivi. Kuna timu mbili duniani, kuna timu inaitwa Juventus ni vibibi vizee vya Turini. Alafu kuna timu inaitwa Young Africans ni vibibi vizee vya Jangwani ambao wametimiza miaka 90 juzi. Hao ndo mashabiki pekee wanaongea kuhusu tarehe 8. Sisi hatuongei tarehe 8. Alafu mtakuwa mjiulize kwa nini mashabiki wa Simba waongei tarehe 8?
Hem, tuambie kwa nini? Kwa nini hamzungumzi hiyo tarehe 8?
Unajua sisi tushaiweka dabi kama mechi za kawaida. Kwa sababu sisi ndio timu pekee tunaoshiriki mara nyingi katika michuano ya kimataifa au tumekutana na misukosuko mingi katika mechi kubwa za Afrika. Hata ile ufunguzi wa nini ile tumecheza na Ahly, dunia nzima ilikuja hapa Tanzania wote mnajua.
Ali, ile ya Super League.
Tanzania si ndio timu pekee tuliocheza big match ambao zenye hadhi ya UEFA sisi hapa.
Hadhi ya UEFA.
Ndio sisi, sio Tanzania, Afrika Mashariki sisi ndio pekee tuliocheza mechi yenye hadhi ya UEFA Champion.
Wewe.
Simba Sports Club. Kwa hiyo na ndio maana hata dabi tunaona ni mechi ya kawaida. Sisi dabi hatushtui. Ndugu zetu wana haki ya kuitaka dabi kwa sababu wao ndio big match yao. Hawana big match nyingine ndani ya msimu.
Kwa nini hamuitaki hiyo mechi wakati ukiangalia mpinzani ambaye mnakwenda kukutana naye kwanza ndio bingwa mtetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia ni mpinzani ambaye amekuwa akiwasumbua sana mnapokutana?
Hatusemi kwamba mechi hatuitaki, ila hatuioni big match.
Ndio nataka kufahamu hapo.
Tunaiona tu kama mechi ya Tabora, Ruvu Shooting, labda Simba na Ruvu. Kwa hiyo mimi Yanga akinifunga naona kama vile amenifunga JKT tu, kama amenifunga Kagera Sugar United, ndio kitu sisi tunachokiona. Kwa hiyo sisi alafu kitu msio tukijua. Kwa nini raundi ya kwanza Yanga hajatufunga?
Amewafunga. Raundi ya kwanza.
Sikatufunga. Raundi ilivyoisha alikuwa anaongoza ligi nani? Sio Simba. Ili ujue kwamba Yanga sio big match kwetu. Raundi ya kwanza Yanga alitufunga hajatufunga? Sikatufunga Max pale goli la kujifunga la Kijili. Akachukua pointi 3. Kiki mechi 15 zinaisha raundi ya kwanza anaongoza ligi nani? Simba anaongoza. Kwa hiyo sisi tunaona ni mechi ya kawaida. Kama atatufunga kweli Yanga tarehe 8. Kama wanaamini matokeo yanajirudia tarehe 8 anatufunga kista raundi ya kwanza alitufunga. Basi
Wanaondoka na ile kwamba tumekuwa tunamfunga Simba nje ndani, tunamfanya tunavyotaka.
Ndio maana nimesemaje, kama mpira upo kwa kujirudia, kama waamini mpira dakika 90, kama matokeo yanajirudia kwa sababu alinifunga raundi ya kwanza, si matokeo yanajirudia, ndio hivyo hivyo watafungwa na Azam, hivyo hivyo watafungwa na Tabora. Alafu tuhesabu mezani, mfunge Simba, alafu unafungwa na Azam, unafungwa na Tabora, alafu ligi iishe. Nani bingwa? Si wanaamini kama matokeo yanajirudia?
Ila kama wanaamini mpira dakika 90, kama ni mtu wa mpira utakiwi kusema unamfunga Simba, tusubiri dakika 90. Na ndio maana sisi mashabiki wa Simba tunaojua mpira tunaamini pitch itaongea Benjamin Mkapa.
Wewe.
Una Jean Charles Ahoua pale namba 10.
We.
Una Kibu Dennis, una Mpanzu pembeni.
Wewe.
Alafu kuna mtaalamu ndio ashawaka sasa hivi kule juu, una Ateba.
Nani?
Anachata hapa ya Simba.
Aliyowaka ndo Ateba.
Ateba unamuonaje?
Kuna Mzize amewaka zaidi ya Ateba.
Mzize ni mchezaji mzuri.
Eh?
Ni striker mzuri. Mimi ujue uzuri mimi ni mtu wa mpira. Mzize huwezi kumsema mbaya. Ni Mzize ni striker mzuri ambaye ana uwezo wa kupambana mwenyewe akaforce na akashinda. Hata ukiangalia magoli anayoshinda Mzize kwa uwezo wake sio kitimu. Sisi Simba huku Simba inacheza kitimu. Tuna kocha mwenye mbinu nyingi, mwenye mbinu kubwa wa kujua tunahitaji nini wakati gani kwa muda gani. Hiyo ndo Simba, ndo sisi hapa wenyewe.
Ambao ndo nyinyi.
Sisi.
Unaona kabisa mkienda kutetea sasa ule ubingwa wenu ambao mliupoteza kwa misimu mitatu.
Ubingwa, wangu nikueleshe kitu kuhusu ubingwa. Kwanza kitu msiokijua Tanzania wengi, dabi haijawahi kuamua ubingwa.
Tuzungumzie overall kwenye ligi. Yaani unavyojiona sasa hivi, aina ya uchezaji wa timu, mwenendo wa timu.
Ngoja kidogo nikupe mathematical.
Ndio.
Mathematical data. Nikupe hapa kidogo. Unajua Yanga yaani ukipiga mahesabu Yanga haikushuka. Point alizokusanya michezo aliocheza na msimu uliopita inafanana. Ila kwa nini Yanga wana pressure? Simba imepanda kiwango zaidi ya kuipita Yanga.
Yaani kwamba Simba ni bora kuliko Young Africans.
Nakwambiaje?
Si ndio imepanda ubora?
Ukilinganisha michezo aliocheza Yanga ya msimu mpaka alipo na ukilinganisha michezo aliocheza Yanga msimu na msimu uliopita na point alizokusanya mpaka alipo sawa sawa. Yaani kwa hiyo Yanga kabaki pale pale. Hakupanda wala kushuka. Ila ukiangalia Simba, kwani tunaona Yanga sasa kama imeshuka? Kwa sababu Yanga imeongeza kiwango mara mbili, Simba imeongeza kiwango mara mbili yake tofauti na msimu uliopita. Na ndio maana michezo ikiwa sawa Simba na Yanga, Simba anamzidi Yanga pointi moja tofauti na msimu uliopita. Msimu uliopita mpaka sasa hivi tulivyo, michezo ikiwa sawa, Yanga anamzidi Simba karibia pointi 6. Kwa hiyo Simba kaongeza nini? Kiwango.
Kiwango.
Tofauti na Yanga, na ndio maana hata wenyewe wana wasiwasi na Simba tofauti na Simba msimu uliopita. Ile ingekuwa Simba imeendelea na muendelezo wake msimu uliopita mpaka sasa hivi Yanga bado ingeonekana bora kuliko Simba.
Sawa sawa.
Unanielewa vizuri? Kitu kikubwa kilichofanya sisi Simba tumuongeza kiwango, na ndio maana sisi hatumwangalii mtu, tunajiangalia sisi kama sisi na mechi zetu. Tena ukitaka kutukosea sisi, jaribu kucheza mechi yetu moja afu uone kitachokutokea.
Watu wanasema kuwa wameanza kuitabiria Simba kwamba pengine huu msimu Simba akachukua kombe. Sasa watu wanatabiria Simba kuchukua kombe. Je, Simba wenyewe wapo tayari?
Kwa nini tusiwe tayari sasa? Sisi lengo letu Wewe unaiona Simba ichukue ubingwa?
wana hiyo timu ya kuchukua ubingwa?
Wewe unavyoiona tu. Wewe liangalie tu Simba ilivyo, unaona Simba ichukue ubingwa. Watu wote wana uchu wale unawaona. Yaani wale kwanza Simba sisi kitu kikubwa tulichokifanya, tumesajili kwanza sio masuperstar. Asilimia kubwa kitu msiokijua, ngoja kidogo leo nikuelewesheni muelewe. Sisi asilimia kubwa kikosi chetu tumesajili wachezaji underground. Ila wana uwezo mkubwa wa kucheza mpira, alafu pia ni wadogo. Kwa hiyo wao wenyewe wanataka wawe mastaa, kwa hiyo lazima wapambane, timu ichukue ubingwa, wajenge status yao. Ndio unavyoona wale kina nani hao au kina Barua, unawaona kina nani, mtoto wa juzi alijifunga mwenyewe yule. Mtoto kajifunga lakini kapata confidence kubwa, kaingia uwanjani na score tena goli. Haiko kitu hakijai kutokea. Yaani unafanya vibaya, watu wanakuandama, wanakuandika kwenye majezi na bado unapewa nafasi na unafanya kitu kikubwa Chasambi. Kwa hiyo watoto wana uchu kuwa mastaa na wale watoto wanataka wawe na status kubwa.
Chasambi amesafisha jina.
Wewe unamuonaje Chasambi? Kwanza ukiangalia Simba ikicheza kuna kitu nataka ukiona utofauti. Umeona Yanga?
Kocha Sambi kuna muda tulikuwa tuna hoja yetu hapa. Chasambi na Kibu Dennis. Kibu Dennis Alikuwa na majeraha michezo miwili hajacheza.
Chasambi na Kibu.
Anasemaje, ametuambia kwamba Kibu Dennis anaendelea vizuri na pengine tutegemee kumuona akicheza katika mchezo wa kesho. Sasa Chasambi na Kibu Dennis, nani ambaye wewe ungeanza naye?
Nisikilize. Huo ndo uzuri wa Simba sasa hivi kama mjui sasa. Tofauti na misimu iliyopita. Simba mchezaji anaoanza na anaokaa benchi viwango vinafanana.
Yaani akicheza Chasambi kama akacheza Kibu, akicheza Kibu kama akacheza Chasambi.
Wewe.
Hakuna utofauti.
Kwamba wanafanana.
Hii, wanafanana viwango.
Aina ya uchezaji wao wanafanana.
Yaani staili zote kwanza wote wana nguvu, alafu wote wana power, alafu ukiangalia wachezaji wote wanaitaka mechi. Umeelewa vizuri? Wewe mwana hata Shabalala mfano, mwangalie Shabalala na Noma. Akicheza Noma kama Shabalala, Shabalala kama Noma. Tofauti na msimu uliopita. Msimu uliopita timu inacheza ukiangalia benchi unapotaka kaa boko. Benchi. Unashika kichwa unasema ingie boka kafanye nini? Lakini sasa hivi Simba inaoanza na ilo kaa benchi. Diplo Fernandez yuko benchi anaanza pale mtaalamu Ngoma. Wewe uogopi? Yaani Mavambo yuko benchi, Ngoma yupo katikati pale.
Lakini unasema Mavambo kama makali yamepungua.
Makali hayajapungua, Ngoma kaongeza kiwango. Nyinyi mbona mnashindwa kuelewa hivi kisa? Yaani Ngoma kaongeza kiwango chake, kwa hiyo lazima unamuona mmoja kapungua. Ndio maana nakwambia hata Yanga, Yanga haijashuka kiwango, ila una sababu kubwa Yanga inaonekana ina struggle sasa hivi kwa sababu Simba imeongeza kiwango zaidi ya Yanga. Kwa hiyo Simba ina wachezaji wenye quality. Hakuna kupo tofauti wa Yanga na Simba.
Mnipe.
Simba ina wachezaji quality afu pia wana wachezaji wenye performance. Yanga wachezaji wake wana quality ila performance zao zimeshuka.
Ambao kama ni kina nani?
Sio kina nani, kwani wewe uone? Nikupe mifano rahisi.
Nipe mfano.
Yanga, yani utofauti wa Yanga na Simba upo hivi. Huu msimu Simba mechi pekee aliyopoteza ila mpinzani ndio kamzuia ni mechi ya Coast peke yake. Mechi zilizobaki zote Simba amepoteza kwa uzembe wao wenyewe, kwa hiyo wamejifunga wenyewe. Kuanzia dabi Simba kajifunga. Kuanzia mechi na nani na nani wale watoto sote watu wanaosare Simba amefanya nini? Wamejifunga. Ila Coast peke yake ndio wametufunga magoli kupitia miguu yao wenyewe kutuzuia. Na ndio maana nakwambia sisi timu tunayohofia ni Coast, sio timu yoyote, kwa sababu ndio Nisikilize.
kwenye ligi kuu. Timu 16.
Timu pekee tunaiogopa sisi Simba ni Coast, sio timu yoyote.
Haipo timu yoyote.
Kitu nakupeni kama mkijua. Mashabiki wa Simba, uongozi wa Simba, timu tunaihofia na kuiogopa Coast.
Ngoja kwanza. Yaani ligi kuu kuna timu 16.
Zote hatuogopi.
Hamziogopi.
Zote.
Licha kwamba mna kibarua kizito cha Azam hapa katikati.
Hamna kibarua wala nini. Timu sisi tunaiogopa ni Coast. Na tunakupa sababu.
Mandala, maneno yako yaangalie.
nakupa Sababu, wewe, nakupa sababu ya kuiogopa Coast. Coast tunaiogopa ndio timu pekee sisi imetuzuia, wamescore magoli kupitia miguu yao. Lakini ukiona Simba msimu huu kapoteza pointi kwa uzembe wetu sisi wenyewe. Unanielewa vizuri? Yanga wenyewe sisi katufunga kwa uzembe wetu wenyewe, mpira ulikuwa ushatoka, Kamara karudisha ndani. Unanielewa vizuri? Mechi ya juzi tunatoa sare ile, Kijili anajifunga mwenyewe. Kwa hizo mechi zote kwa uzembe wa nani? Wa kwetu sisi wenyewe. Na ndio maana wachezaji wa Simba waliomba wenyewe msamaha kwa kuinyima Simba pointi ngapi? 3. Kwa hiyo hizo timu sisi hazijatuzuia kwa uzembe wetu wenyewe.
Mkimalizana na Namungo mnakuja mnarudi Dar kwanza kwenda kumalizana na Azam. Azam ambayo ina mchezaji hatari kweli kweli. Kuna Faisal Salum, kuna Gibril Sillah ambaye amewasumbua sana watani zenu.
Ile Azam ikachukue yaende kule ikamchukue nani yule Uingereza pale, wamchukue sijui Mbappe nani walete, alafu tuje tucheze na Azam. Waone. Unajua nyinyi Simba mnaichukulia kawaida kwa sababu tupo naye hapa. Hata mtu anaweza kawa star unamchukulia kawaida kwa sababu unaishi naye nyumba moja, lakini wenzako kwa wanamuona kama alimasi. Ndio Simba.
Wapi?
Simba wewe hapa unaidharau kwa sababu tupo Tanzania.
Hapana, usinukuu vibaya, sijaidharau.
Yaani tunaongelea tu kwenye ligi. Simba tunaidharau kwa sababu tunaiona ya kawaida, lakini kuna nchi Simba wanaiogopa. Yaani kuna timu Afrika hataki kukutana na Simba. Yaani wanaomba dua kwenye kundi wasikutane na Simba. Tena hizo nchi za Kiarabu watu wanaombea dua Mungu tunusuru Simba tusikutane.
Kama kina Ahli huko.
Wanaogopa kukutana na Simba kwa sababu tuna tekniki za kimpira sisi hapa. Yaani sisi tunajua tupite wapi tuende wapi. Na ndio maana hata kwenye wakiwa wanahitaji makocha wachezaji wanajua Simba hii uje na mbinu kumtaka mchezaji wa Simba, kwa sababu hii timu tayari isha improve tayari kwenye masuala ya mpira. Sisi tunajua hata mchezaji wetu hatuwezi kumruhusu kirahisi. Kibu Denis katakiwa yule pale. Tukachana mkataba. Kocha katakiwa, kama hujui, kocha wa Yanga na Simba wote mikataba ilikuja, wote wanatakiwa wawili. Wa Yanga kaondoka, wa Simba kabaki yule pale. Sisi tunajua faida, tuwezi kumuuza mchezaji au kocha wakati sisi wenyewe tunataka timu yetu tuitengeneze iwe timu kubwa Afrika.
Iwe timu tishio zaidi.
Tishia ni kutisha, tuogopeke sisi. Na ndio maana sisi watu wengi wanaidharau Simba, ila mtu anaojua mpira Simba anakwambia hawa viongozi wa Simba. Ndio maana hata mashabiki wa Yanga wenyewe wanakwambia kipindi wanatolewa pale klabu bingwa walisema hii mechi angekuwa Simba asingetolewa.
Nadhani uliwahoji mashabiki wa Yanga, ulikutana na hizo kauli. Hii mechi angekuwa Simba asingetoka.
Kitu gani ambacho unaona Simba mmewazidi Young Africans msimu huu?
Kuanzia uongozi, sisi hatuna ushabiki. Kwanza uongozi wetu sisi hauna ushabiki. Nisikilize, kuanzia uongozi wa Simba hauna ushabiki. Kuanzia wachezaji wenyewe wamebadilika. Umeona sisi wana wachezaji wetu tumewapiga marufuku wa dada mjini. Umeona dada mjini marufuku kumsogelea mchezaji wote wa Simba.
Ah, mmewaonya.
Marufuku wa dada mjini, marufuku kumsogelea mchezaji wa Simba.
Ni mashabiki au viongozi ndio mmewaonya?
Yaani tumeonya wadada mjini hawasisogelee wachezaji wetu. Wachezaji wale kwanza bado wadogo, wasije wakawafuja. Sisi tuna malengo makubwa. Mambo haya kupita pita Simba ndoa ndoa mitandaoni sasa tutaki hayo mambo. Ile ni klabu inatafuta ubingwa wa Afrika. Tunataka tuje tuishangaze Tanzania. Mama Samia sisi anatusubiria sisi tumletee ubingwa wa shirikisho. Sisi tuna dhamana ya nchi. Kama hujui Betha, sisi tuna dhamana ya nchi. Tumepewa dhamana ya nchi sisi kuleta ubingwa wa Afrika. Sisi ndio pekee tunaitetea Afrika Mashariki.
Nyinyi ndio mmepewa hilo jukumu.
Sasa kuna nani mwingine? Nani yupo kule? Nani? Yanga yupo?
Hayupo.
Nani yupo? Kagera kule yupo? Nani yupo?
Mnaona
Zile jezi sasa wanafanya nini jezi zao?
Jezi zipi?
Zile za klabu bingwa walizotengeneza.
Za kimataifa.
Wanapigia deki wanafanyaje?
Zipo tu kama kumbukumbu.
Ipi ili iweje? Yaani wewe unatengeneza jezi kwa mechi moja. Yaani unatengeneza jezi kwa mechi moja. Wanatakiwa wakae darasani wajifunze kupitia sisi hapa. Washike peni, watusikilize sisi, wajifunze kupitia sisi hapa. Sisi tunajua tunapita njia gani.
Wana mengi ya kujifunza kwenu, eh?
Kwetu sisi, wao wajifunze kwa nani? Kwetu hivi, hebu nikuulize swali. Wewe Betha, kama hujui, Yanga ina miaka 27, robo finali imecheza moja tu klabu bingwa.
Nafahamu.
Miaka mingapi?
27.
Hilo swala la kucheka. Wanatakiwa alie Jangwani, sio afurahi.
26, 27 bwana.
7, 98, mtu pige mahesabu. 98 mpaka sasa miaka mingapi? Hebu hesabu bwana. Kama si kama yani labda nimezidi mwaka mmoja. 27 miaka.
27 number.
27 years. Yanga je kacheza robo finali moja tu klabu bingwa. Uje ongee na sisi hapa na robo finali si sita si ngapi?
Eh?
Yaani
Lakini nyinyi pia mmeshaingia robo finali nyingi, hatuoni mabadiliko, labda hatua mkipiga mkienda nusu finali.
Hiyo nusu finali klabu bingwa sio kitu cha kawaida, hamna timu inayoweza.
Hamuoni kama mnachekana tu wenyewe?
Ipi? Hatua kubwa, robo finali ni hatua kubwa, na ndio maana hata Yanga haiwezi kucheza robo finali miaka 27 kacheza mara moja. Hatua kubwa.
Lakini umemzungumzia hapo Chasambi, ukamzungumzia na Kibu Denis. Ukimwangalia Chasambi anafunga, lakini Kibu Denis sikumbuki mara mwisho alifunga lini.
Nyinyi watu wengi wa Tanzania nyinyi mpira mjui. Ngoja nikuelezeni kuhusu mpira. Mchezaji uwanjani kwenye safu ya ushambuliaji sio lazima afunge. Wala sio lazima assist. Hivi hamjiulize kwa nini Kibu Denis afunge afu sisi ndio mchezaji wetu pendwa na lazima aanze? Unajua hivyo hamjiulize hilo swali.
Hebu tuambie.
Natakiwa mjiulize afu mtuulize sisi watu wa Simba.
Au ni kwa sababu anawasumbua Yanga?
Ah, wewe niulize sisi.
Maana mmekuwa mna hiyo jadi yenu wenyewe.
Niulize kocha kwanza nikwambie kwa nini Kibu Denis afunge afu anacheza.
Sawa. Tuambie kocha Mandala.
Mchezaji tunapoongelea namba 11, namba 7, namba 8, namba 9. Si ndio? Inawezekana asiwe anafunga wala asiassist, lakini uwepo wake ikasababisha mechi iwe rahisi. Ndio Kibu Denis. Yaani uwepo wa Kibu Denis anasababisha mechi kwa nini? Kuwa rahisi, kwa sababu uwepo wake yeye, zile purukushani zake uwanjani anakabwa na watu zaidi ya mmoja. Kwa hiyo anakabwa na watu watatu au wawili. Kwa hiyo Kibu Denis akikabwa na watu watatu wawili, timu inakuwa ina free role, kitaalamu tunaita free, yani timu inakuwa inacheza, ni pasi zinaenda kwa sababu mabeki watatu wanamwaza mtu mmoja. Kwa hiyo unaweza Kibu Denis ukashangaa kila mechi afunge wala assist, lakini uwepo wake timu inakuwepo inacheza katika high performance. Ndio uzuri wa Kibu Denis. Kwa hiyo kwa mtu wa kawaida ukiwahoja mashabiki wa Yanga wasiojua mipira hawezi kukupa sababu kwa nini Kibu Denis au tunampenda si acheze.
Lakini Mandala, wewe pengine unaiona Simba pengine msimu huu ukimalizika kuna chochote ambacho mtatoka nacho kwa upande wa washambuliaji, kwa sababu ukiangalia numbers za washambuliaji bado Simba mnajitafuta kwa washambuliaji wa Yanga.
Unajua kuna kitu
Na wameenda mbali zaidi, wanasema kwamba wao wanaona dalili zote pengine za kuwa na top scorer wa ligi akatoka kwao. Nyinyi hicho kitu mmekiona kwa upande wenu?
Uwanja wenye riziki ya magoli ni KMC. Kipindi Simba anaongoza magoli mengi, mechi nyingi alicheza wapi?
Azam.
Simba kipindi anaongoza magoli mengi. Mechi nyingi alicheza wapi? KMC. Yanga alikuwa hachezi pale. Nisikilize, ule ndo uwanja wenye riziki ya magoli. Sasa hivi raundi hii Simba katoka sana nje ya wapi? Ya KMC. Yanga ndo magoli mengi anashinda akiwa wapi? Pale. Kwa hiyo sisi tunabadilishana. Yanga kishaanza sana kwenda kustruggle huko viwanja vigumu huko. Sisi tunarudi pale kwenye shamba la bibi la kuchuma chuma magoli. Kwa hiyo namba zetu za magoli zitaongezeka. Alafu sikiliza. Wewe angalia sana, angalia sana Simba inapocheza. Umeelewa? Simba sisi tunacheza kwanza kwa faida ya timu, sio mchezaji. Timu kwanza ipate pointi 3, alafu ndo mchezaji utafute magoli yako unayotaka wewe. Si ndio? Sisi lengo letu sio kuwa na magoli mengi au mchezaji au mchezaji bora au sijui achukue. Sisi lengo letu ni kuchukua ubingwa.
Lakini msimu uliopita mlimtoa Shabalala, sijui nafikiri kitu kama hicho.
Tulimtoa kwa mchezaji bora.
Nafikiri kuna tuzo aliipata.
Yani sisi pointi kubwa. Sio kama tutaki ufungaji bora. Sio kama tutaki sisi mchezaji bora.
Hakuwa mfungaji bora.
Tunataka, ila pointi kubwa ubingwa kwanza.
Lakini haya malengo sijui kuwa na top scorer, sijui MVP, sijui nani, Hamviwazi.
Hiyo baadaye, hivyo vitu vya baadaye, MVP, sijui mfungaji.
Nyie mnawaza ubingwa.
Nimekwambia sio kama tuwazi. Ila kitu cha kwanza tunachokiwaza sisi ni ubingwa. Pointi 3.
3.
Haya, funga goli 10 na magoli 30 20 na pointi ngapi? Mimi nimekupita pointi 10, bingwa mimi. Hayo magoli yako ukichukua kwa watu wewe ndo nini sasa? Sisi tunachotaka kwanza timu ichukue ubingwa. Kwanza tunautaka ubingwa, tukishachukua ubingwa tulete ubingwa wa Afrika hapa.
Wewe.
Shughuli tumemaliza.
Mnautaka ubingwa wa Afrika.
Sio tunautaka, tunaleta. Kuna kutaka kuna kuleta.
Mnaleta.
Sisi hakuna timu ya kutuzuia kule. Hamna timu ya kutuzuia sisi kule. Timu inajifua. Simba watu wa halali kama hujui, Simba wachezaji wa halali. Kocha anawaza timu yangu. Yaani kocha anataka aje ishangaze Tanzania.
Fadlu.
Kama alivyokuwa Uchebe alivyotushangaza kupeleka robo finali. Ambapo miaka karibia 60 hatujai kwenda. Yule Uchebe akaja akatupeleka. Kwa hiyo Fadlu anataka mara ya kwanza aje atutoe matongotongo wa Tanzania. Kwa sababu kaita ubingwa wa Afrika, sio sisi tu tunaofurahi. Wewe utafurahi, waandishi watafurahi, Mama Samia atafurahi, Yanga watafurahi, wote watafurahi. Kwa hiyo sasa tulete furaha ya nchi. Ndio shida yetu sisi. Unatuelewa vizuri?
Nakuelewa vizuri sana.
Sisi ndio malengo yetu sisi. Hatuna malengo mengine.
Haya, zamani watu kipindi cha nyuma watu walikuwa wanafananisha, wanamlinganisha Clatous Chota Chama pamoja na Jean Charles. Na watu walianza kusikika kwamba sifananishwe Chama, sifananishwe na Jean Charles. Kwa sasa umemtazama Jean Charles, umemtazama Clatous Chota Chama.
Da, namsikitikia kwanza Chama. Unajua Chama ni mchezaji aliozoea kuimbwa mdomoni muda wote. Chama, Chama, Chama. Kaenda sehemu ya mamafia ambapo kule hakuna kuimbwa. Si ndio? Jean Charles Ahoua, unaelewa vizuri? Ni mchezaji unaweza ukamuona wa kawaida sana uwanjani. Lakini mchezaji anakupa kitu anachokitaka na kwa wakati gani. Alafu kitu msokijua. Huyu Fadlu hata Chama angekuwepo Simba asingepata nafasi ya kucheza. Umemwona Fadlu mfumo wake? Chama angekuwepo Simba asingepata nafasi ya kucheza.
Yaani kocha, yani sijakuelewa statement yako.
Mfumo wa Fadlu.
Mfumo wa Fadlu.
Hata Chama asingepata nafasi ya kucheza.
Chama angekuwepo Simba
Kwa sababu makocha sasa hivi wamebadilisha mifumo. Hata Yanga angalia. Wewe shangaa Yanga makocha ngapi wameenda?
Watatu.
Kila kocha anamkataa Chama. Kwa ule mpira unaocheza Chama sasa hivi duniani haupo. Umeona mpira unaocheza Chama?
Ndio maana inapelekea kukosa nafasi hata katika mchezo wa jana, licha kwamba Azizi alikuwa na pilika pilika za harusi lakini hakupata bado nafasi.
Kwa sababu mchezo wake yeye sasa hivi dunia haitaki mpira ule. Sasa hivi mpira hivi tunashambulia wote, tunakaba wote.
Kwa hiyo ikatokea labda
Tunashambulia wote, tunakaba wote.
Kwa hiyo ikatokea labda akapewa option nyie mtamkataa?
Nani Chama? Chama katufanyia mambo makubwa sana Simba.
Hawezi kucheza.
Yaani katufanyia mambo makubwa sana na hatuwezi si kumkataa, ila atakuja kwa ajili ya kumlinda heshima yake. Lakini kwa mpira tunaocheza sisi sasa hivi Chama kwa kweli ana nafasi ya kucheza pale Simba. Iangalie Simba anavyocheza sasa hivi. Simba kila mtu anakaba, kila mtu anashambulia, kila mtu anafanya majukumu yake kwa wakati sahihi. Sio ule mpira wa kusubiria ukae, sio uchekeche ufinye, sio watu 10. Hayo mambo hakuna sasa hivi. Watu sasa hivi wanatafuta magoli, watu sasa hivi wanatafuta matokeo kwenye kiwanja chochote. Na ndio maana Simba umeona sasa hivi sio ile Simba fulani kama yupo timu haichezi, hakuna. Sasa hivi Simba Kibu yupo inacheza, Kibu hayupo anacheza. Sio nani hayupo inacheza. Kila mtu anacheza kwa wakati wake na kila mtu ana uwezo. Sio ile Simba bila Chama hamna Simba.
Sio Simba hiyo.
Tumalize na hili. Kesho Namungo Simba.
Namungo sisi mechi ni ngumu kwa kweli. Hatuwezi kusema rahisi.
Alafu mnaambiwa nyinyi ni Dula Idi kumtedilisa.
Idi na Dula sijana bwana wewe, wataka upepese macho bwana, wataka uficha.
Wanasema Namungo na Simba ni Idi kumtedilisa.
Nisikilize, Idi na Dula ilikuwepo jana.
Idi na Dula ndo nani?
Na nani sijui Dula na Abdalla, sijui Dula na Abdalla wao jana mechi ya ndugu ya familia ilikuwepo jana. Kikao watu wamekaa kikao, sikiliza.
Lakini nasema hata hii pia ni Idi kumuita Idilisa.
Watu wamekaa kikao cha familia. Kikao cha familia tu wamekaa, yule nani hayupo kwenye kikao.
Nani?
Yule ni anaitwa nani? Huyu mchezaji wao mpya Soa, kwenye kikao cha familia hayupo.
Soa.
Kwenye kikao cha familia hayupo. Anakuja anaingia uwanjani anafunga goli anamuita wewe wewe familia hii familia hii. Sasa hapo kuna nini?
Ulikuwepo uwanjani lakini
Sisi kwani kwambie Simba si tulivyo tuko hivi. Hatukatai kama tuna Simba na Yanga zina familia. Huo ni ukweli. Usiofichika.
Kwa ni kweli, zina familia.
Yaani ni kweli, mimi sifichagi.
Tena ni vilabu kwa vilabu.
Nisikilize, Simba na Yanga na familia. Lakini familia ya Simba inakuwaga ni ngumu. Tofauti na unavyofikiria. Kama hujui si familia yetu Coast. Lakini umeona Coast hajatuzalisha si KMC pale.
Ina maana hii Namungo sio familia yenu.
Nisikilize.
Familia ni Coast.
Coast si ndo familia yetu mpaka logo inafanana.
Na watani zako familia yao?
Wale jana waone.
Wa jana wa Singida.
Wale ndo familia wale. Simu zilipigwa.
Hapo sasa umetuweka wazi.
Sisi watu familia yetu ni Coast.
Kwamba nyinyi familia ni Coast.
Coast ndo familia yetu, lakini Coast hiyo hiyo ndio inatunyima sima Yanga ndo familia.
Lakini Singida familia yake ni Yanga.
Kuna mtu asiyojua wewe hujui bwana, kwani hujui?
Mimi nilikuwa sijui.
Unajua, acha kujificha ficha. Familia ile nisikilize, ile familia Yanga familia yao Singida, familia yao Pamba, nikwambie familia za Yanga. Familia yao Pamba Singida.
Na Yanga wana mchezo na Pamba. Mwanza.
Utaona, umeona ile Singida? Ngoja tucheze nao sisi uone shughuli yake. Wewe ngoja tunacheza nao, utaona ule Soa ule atacheza, utaona balaa atalofanyia sisi. Jana simuona akajifanya akafunga goli moja akamuita kwenye kikao. Mechi inaisha anazunguka nao uwanja mzima. Hivi mchezaji wa Singida anatembea na engineer uwanja mzima. Sisi tunaangalia tu.
Lakini alisema yule ni baba yake.
Baba yake, si baba yake yule. Mwache hivyo na baba yake, sisi tunasubiri. Sisi familia yetu ni Coast na huyo Coast sisi ndio kaja kutumbua pale KMC. Ndio maana nakwambia mimi sifichi. Simba na Yanga kweli tuna familia. Lakini familia Na tunajua mimi familia yangu Coast, lakini sisi Coast anatukazia.
Na mnajuana.
Hatuchezi familia nje ya uwanja.
Mkikutana kwenye pitch
Sio, mpira unachezwa. Lakini Yanga familia yao paka kwenye uwanja, kwenye pitch katikati. Kama kitu ukijui sasa. Tofauti na sisi, si familia.
Lakini msemaji wao Masanza nimeona ameandika anasema kwamba kufanya vile kikosi kile cha jana ni kutaka tu kuwavuruga wapinzani.
Sasa shapo hapo wataongea ongea nini sasa? Wewe hapo ndio shapo hapo tayari hela maji wewe utaongea nini? Wewe mpinzani umvuruge mpinzani. Hivi sisi mimi jana nilifanya interview sehemu. Nilisema Singida kama ataamua kucheza mpira Yanga atoki. Na kama uliangalia jana kuna kipindi Singida walikuwa wanacheza mpira. Ulikuwa unaona kabisa Yanga ulimi huu.
Baada ya zile sabu mwalimu alizozifanya.
Na kwambia kweli kuna muda Singida walikuwa wanacheza mpira wao. Unaona kabisa zilipigwa pale zilipigwa draft pale mpaka Yanga wakapagawa. Mpaka swala kuja kutia kamba, unakumbuka? Kwa hiyo Singida angecheza mpira ule muda wote. Yanga jana singetoka, mimi nakwambia. Lakini wameleta familia. This is family court. Au familia sanitizer ndio ile pale. Ile pale.
Familia sanitizer unamaanisha nini? Kwamba inaua vijidudu vyote au?
Familia yao ya sanitizer ile. Sisi tunajua familia ya sanitizer ile. Kwa hiyo wale si familia tushajua. Sisi kesho tunaenda kumfunga Namungo kwao. Tunarudi na pointi zetu, tunakuja hapa. Tunampiga nani, tunakutana naye mwingine hapo KMC. Piga, shughuli imeisha, tunarudi kileleni, tunakaa kwenye juu kule jukwaani. Tunasubiria hiyo tarehe 8. Wao si wanaimba tarehe 8? Tunaisubiri. Sasa tuongee. Sisi tunaangalia tu. Wacha waongee, si tarehe 8, si nini, sisi tunaangalia tu.
Hiyo tarehe 8 hiyo ya moto hiyo.
Sisi tunachora tu.
Na mwezi wa pili ndo unaisha hivyo.
Wakiongea sisi tunachora tu, tunaangalia tu hivi. Yaani sasa kama upigana na mimi, alafu sema nitakupiga, alafu mimi nakuangalia tu siongee. Ndio sisi sasa hivi. Wao wacha waongee tu. Tarehe 8 sisi tunaangalia tu hivi. Ndio maana mkuti shabiki wa Simba wote wanaongelea tarehe 8. Wewe ushakuwa na shabiki wa Simba anaongelea tarehe 8. Wao tu tarehe Mimi tu nimesema hatuongelei tarehe 8 sisi.
Wewe ndio wa kwanza.
Sisi mechi ya Yanga kama Ruvu Shooting. Yaani Yanga na Kagera Sugar ana tofauti.
Sisi tunavyoiona Yanga.
Yanga na Kagera Sugar.
Yaani Yanga kama Tabora tu
Kamdomo katakuponza Mandala.
Mdomo wapi? Sasa Yanga na Kagera na tofauti gani? Au na Ruvu Shooting?
Kagera unamwongelea Kagera ambaye hata klabu bingwa hajawahi kuingia.
Sawa, Yanga na biashara, biashara ilicheza makundi. Yanga na sikacheza makundi, wana tofauti gani Yanga na biashara?
Bwana Mandala, mimi nikushukuru sana kwa muda wako. Au una lolote la nyongeza?
Niongeza, naitakia tu heri timu yangu. Kesho tupate matokeo mazuri na najua tunapata matokeo na naiamini timu yangu na upongeza uongozi wa Simba uko vizuri. Nalipongeza semaji langu, ana maneno mengi akufungiwa wala hajaitwa kikao kwa kamati ya maadili. Yule sio mlopokaji, yule anaongea straight kwenye mpira. Ndio kitu ninachoshukuru pekee.
Huku Fadlu, huko Juma Mgunda.
Yani, Huku Mgunda nini? Fadlu, Mgunda kocha.
Si ndio?
Kwani kuna ubaya?
Ndio wanakutana?
Ndio.
Au umenielewaje?
Unachokoza. Si sio familia, hoja si familia.
Kwani si makocha wale?
Sawa ndio.
Ndio nilichomaanisha.
Ndio huku Mgunda huku Fadlu.
Simba wa Nyika na Simba wa Kariakoo. Haya, mimi ni shukuru sana mtazamaji wa PMTV kwa kuweza kutufuatilia kuanzia mwanzo wa interview hii mpaka hapa tunapotamatisha interview hii. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukamilika kwa interview hii, nyuma kamera iko hapo Comrade Alex Cyprian. Nikutakie siku njema mwanamichezo.